Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyo endapo yaishi hayo unayojifunza katika jina la Yesu. Na leo hii tutakwenda kujifunza kitu kinachosema kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu akakufundishe, akaseme na wewe katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Je, wewe umeokoka? Je, wewe umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unachotakiwa kujua kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Kuna watu katika maisha yao huwa wanajidharau kwa kujiona kwamba wafai. Hakuna mtu alikuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Kila mtu yupo kwa kusudi maalum, kwa kusudi maalum, kwa kusudi maalum. Usijione kama wanadamu wanavyokuona. Usijione kama wanadamu wanavyokusema. Jione kama Mungu anavyosema juu yako. Jione kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Jione kwamba wewe ni wa thamani. Jione kwamba wewe ni mtu wa muhimu. Ni mtu wa muhimu. Ni mtu muhimu, na ndivyo ulivyo. Na ndivyo ulivyo. Isaya 41 mstari wa 4 nasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa ajili ya maisha yako. Narudia tena, Isaya 41 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usibabaishwe na watu wanasema nini juu ya maisha yako, bali angalia Mungu anasema nini juu yako wewe. Angalia Mungu anasema nini juu yako wewe. Waache waseme maneno yao. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu anasema kwamba wewe ni wa thamani mbele zake. Mungu anasema kwamba wewe ni mwenye kuheshimiwa. Mungu anasema kwamba anakupenda, na kwa sababu hiyo atatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Wanadamu wanaweza kusema jambo lolote ile juu yako, lakini kama wewe umeokoka, usibabaishwe na maneno yao. Angalia Mungu anasema nini juu yako. Angalia maneno ya Mungu yanasema nini juu yako. Angalia maneno ya Mungu yanasema nini juu yako. Haijalishi watu watasema nini. Watu wanaweza kusema neno lolote ile. Watu wanaweza kusema jambo lolote ile juu yako wewe, lakini unachotaka kujua kwamba wewe ni mwanamna gani kulingana na maandiko. Kuna mambo kadha Mungu amesema kwenye Isaya 41 mstari wa 4 hiyo tuliyosoma. Kwanza amesema kwamba wewe ni wa thamani machoni pake. Kwa tambua kwamba wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Lakini pia maandiko yanasema kwamba wewe ni mwenye kuheshimiwa, kwamba wewe ni mwenye kuheshimiwa. Na pia maandiko yameendelea kusema kwamba huyu Mungu amekupenda, anakupenda. Na kwa sababu wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu mbele za Mungu, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu, anasema atatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anaposema jambo lolote ile, huhitaji kujadili. Akisema kwamba wewe ni wa thamani, unafungua kinywa chako unasema kwamba mimi ni wa thamani mbele za Mungu. Akisema wewe ni mwenye kuheshimiwa, sema kwamba mimi ni mwenye kuheshimiwa. Akisema kwamba wewe ni mtu ambaye unapendwa, sema kwamba Mungu ananipenda upeo. Na ndivyo ulivyo. Akisema kwamba atatoa watu kwa ajili yako, na wewe tamka kwa kinywa chako kwamba Mungu anatoa watu kwa ajili yangu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Mungu ananiunganisha na watu sahihi watakaonisaidia kwa wakati sahihi. Tamka kile ambacho Mungu anasema. Usibabaishwe na watu wanasema nini juu ya maisha yako. Usibabaishwe na watu wanakusemeje semeje. Unachotakiwa kuangalia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Je, Mungu amesema wewe ni mtu wa thamani? Fungua kinywa chako unasema kwamba mimi ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Sasa kama mfalme wa wafalme amesema kwamba wewe ni mtu wa thamani, Achana na watu wengine, hata kama wakikusema vibaya, wakakusema namna gani, achana nao. Maadamu aliyekuumba amesema kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Maadamu aliyekuumba amesema kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu, achana na maneno ya watu wanasema nini. Je, wamekwambia kwamba wewe umeumbwa una sura mbaya? Una sura mbaya? Kumbuka maandiko yanasema kwamba tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu aliye hai. Daudi akasema kwenye Zaburi akasema kwamba nimeumbwa kwa namna ya ajabu na kutisha, I'm fearfully and wonderfully created. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Achana na maneno ya watu. Achana na maneno ya watu. Angalia kile ambacho Mungu amesema. Amesema wewe ni wa thamani, jione kwamba wewe ni wa thamani. Jione kwamba wewe ni mtu wa muhimu. Acha kujidharau. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Kumbuka thamani ya kitu inapimwa na gharama inayotolewa. Inapimwa na gharama inayotolewa. Kwa mfano hii saa niliyo nayo, nikikwambia kwamba hii saa, nikikwambia kwamba ninunua 1,000, wala hautashtuka. Wala hautashtuka. Lakini nitakapokuambia kwamba hii saa ninunua 500,000, utashangaa. Lakini kwa nini iliuzwa 500,000? Kwa sababu ya thamani yake. Kwa unaanza kutambua kwamba hii saa sio ya kawaida. Hii saa sio ya kawaida. Nini kilichokupelekea kwamba uione kwamba hii saa sio kawaida? Ni thamani yake. Kwamba kama ninunua 500,000, manake hii thamani ya hii saa ni kubwa sana. Thamani ya hii saa ni kubwa sana. Gharama ya kitu chochote kile inapimwa na gharama inayotolewa. Kumbuka tunaposoma kwenye Yohana 3:16, anasema kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana kwa pekee, hata akamtoa mwana kwa pekee, hata akamtoa mwana kwa pekee. Kwa hiyo thamani yako hailingani na kitu chochote kile hapa duniani. Kulikuwa kuna namna ambavyo wewe unaweza kununuliwa kwa dhahabu, kwa diamond. Ilibidi Mungu, kwa sababu ya thamani yako jinsi ilivyo kubwa, ilibidi Mungu amtume mwana wake pekee aje amwage damu kwa ajili yake. Na ndio maana Biblia imesema kwamba tumenunuliwa kwa thamani. Tumenunuliwa kwa thamani. Tumenunuliwa kwa thamani. Thamani ya kitu chochote kile inapimwa na gharama inayotolewa. Kulikuwa kina namna, hakuna kitu chochote kile chenye gharama hapa duniani cha kuweza kukupata wewe. Ilibidi Mungu amtume mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Kwa nini alimtuma mwana wake wa pekee? Aje kwa ajili yako, asulubiwe kwa ajili yako, afe kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Kwa Mungu ilibidi aingie gharama kubwa, akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Akaja hapa duniani, akakaa kwa muda, na muda ulipofika kukamilisha kile alichokuwa ametumwa, akasulubiwa pale msalabani. Damu ikamwagika, damu ya ukombozi ikamwagika kwa ajili yako. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Kumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Thamani yetu ni kubwa, na ndio maana Mungu aliingia gharama kubwa kutupata sisi. Narudia tena, gharama ya kitu chochote kile inapimwa na gharama, inapimwa na thamani ya kitu chochote kile inapimwa na thamani yake. Thamani yako ni kubwa, kwa ilibidi Mungu amtume mwana wake pekee Yesu Kristo aje afe kwa ajili yako, aje amwage damu kwa ajili yako ili akupate wewe. Kwa nini aliingia, alimtuma mwana wake pekee? Kwani alikuwa hana namna nyingine? Kulikuwa kuna namna nyingine ukilinganisha na thamani uliyo nayo. Ilibidi Mungu aingie gharama kubwa kwa sababu wewe ni wa thamani. Mungu aliupenda ulimwengu na si watu fulani, si watu fulani. Aliupenda ulimwengu wote. Na kama wewe hujaokoka, unachotakiwa kujua Mungu alikwisha kamilisha kila kitu. Unasubiri uchukue hatua, unasubiri uchukue hatua. Umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kumbuka maandiko yanasema kwamba kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu. Kwa mbele za Mungu kila kitu kilikwisha kamilika. Kinachohitaji wewe ni kuchukua hatua, kumkubali huyu Yesu, kumkubali huyu Yesu, kumkubali huyu Yesu, kumkubali huyu Yesu. Watu hawatahukumiwa kwa jambo lingine lolote, sana sana watu watahukumiwa kwa kumkataa Yesu, kwa kumkataa Yesu. Yamkini unanisikiliza lakini hujaokoka, lakini unaokoka, lakini umesikia mafundisho haya kwa Kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, alimpenda ulimwengu akamtuma mwana wake pekee, alimtuma kwa ajili yako wewe. Kumbuka, aliupenda ulimwengu, sio kwamba aliwapenda watu kadhaa, aliupenda ulimwengu. Na Mungu hataki hata mmoja apotee, anataka kila mmoja aifikirie toba. Na ndio maana Petro akasema kwamba watu wanazungumza kwamba mbone Yesu alikuja, alisema atakuja, mbone haji? Petro akasema kwamba kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Sasa Mungu akawi kuitimiza ahadi yake kama watu wanavyozungumzia, lakini Mungu anataka watu wafikirie toba, kwa sababu hataki hata mmoja apotee. Hataka hata mmoja apotee. Kama wewe unayenisikiliza unahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukanifuatisha maneno haya kwa imani. Kwa imani. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninakuhitaji siku hii ya leo. Ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisamehe dhambi zangu zote nilizoziwaza, nilizozinena na nilizozitenda. Kuanzia sasa unifanye mpya. Unifanye mpya kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kama umekiri maneno hayo kwa imani, wewe kuanzia sasa ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama kila kitu kimekuwa kipya. Tafuta kanisa la kiroho litakalokuimarisha kiroho ili uweze kusonga mbele. Mungu akubariki sana kwa kufanya maamuzi ya busara katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.